Pia wachezaji wapate nafasi ya kucheza katika vilabu vya michezo nchini. Baadhi ya wadau hao wameonekana kutokubaliana na wazo hilo, huku wakiweka hadharani kwamba ni kupotezeana muda pasipo na sababu. Miongoni mwa wadau hao ni klabu ya soka ya Yanga, ambapo kupitia afisa habari wake Hassan Bumbuli amesema wizara ilishapokea maoni hayo muda mrefu na wanachopaswa ni kurejea maktaba yao kupitia kwa uzuri kilichokubaliwa. Sasa kabla ya kuzungumza hayo, nilimuuliza solution, kwa sababu mara nyingi wengi wamekuwa wakitoa maoni tu kwamba bwana ni idadi hii ni hivi ni hivi ni hivi, si ndio? Watatu saba si ngapi? Nimemwambia solution ya changamoto, kwa sababu tumeambiwa hapa ni wachezaji kupata nafasi ya kucheza mara kwa mara, lakini pia timu yetu ya taifa ifanye vizuri zaidi. Solution ni ipi hasa kwa wao Young Africans ambao ni baadhi, ni mmoja wa wadau ambao pia maoni yao yanatarajiwa kupokelewa, si ndivyo bwana? Kwa sababu sisi tuko hapa kuchukua maoni ya wadau kwa niaba, na baraza la michezo limesema tangu kipindi fulani hivi wakisema kwamba wanahitaji kupokea maoni ya wadau. Sasa tuendelee kuyapokea tukiwa tunaendelea kusubiria ile option ambayo itatolewa na BMT kuhusiana na namna atakavyopokea hayo maoni ya wadau. Hassan Bumbuli.
Kwanza hakuna tatizo kuhusiana na wachezaji wa kigeni, hakuna tatizo kabisa, kwa sababu tulikwisha toka kwenye mjadala huu na tulikuwa na hoja za msingi sana za kuweka wachezaji 10 wa kigeni, especially kwa timu zetu za ligi kuu Tanzania bara, ambazo tulikuwa tunaamini kwamba kuwa na wachezaji 10 katika usajili wa kigeni unaweza ukasajili wachezaji wenye viwango ukaenda kuweka competition kwenye michuano ya kimataifa. Hii imedhihirika, sawa? Kwa maana kwamba mafanikio yote ambayo tunayaona katika serikali ya awamu ya 5 imekuja ndani ya wachezaji 10 wa kimataifa. Na timu zinazosajili wachezaji 10 wa kimataifa utakuta ni 3 au 4, na hizi ndo ambazo ni favorite kwenda kwenye michuano ya kimataifa kila mwaka. Simba wamenufaika sana mpaka kufika robo finali kwa wachezaji wa kimataifa. Walikuwa na wachezaji karibu 7 wa kimataifa kwenye kikosi chao. Unaona? Na wale wanne ambao walikuwa wanapata nafasi kwenye kikosi cha Simba ndo hao ilikuwa cream ya kuingia timu ya taifa, timu ya taifa ambayo imefuzu kwenda AFCON. Unanielewa? Kwa hiyo unaniambia hawa Watanzania wanne waliojituma kutoka Simba na wanne waliojituma kutoka Yanga na wanne waliojituma kutoka Azam wameunda kikosi bora ambacho kimetupeleka AFCON baada ya miaka 39. Umeelewa? Kwa hiyo tunazungumzia mafanikio hayo. Leo ukizungumzia unasema Tanzania tumekwenda CHAN, tayari tuko CHAN. Kwa mara nyingine tena Tanzania tumefuzu kuingia katika group stage ya World Cup kwa sababu ushindani kwenye ligi hasa kwa hizi timu kubwa ambazo ndizo zinazotoa wachezaji wengi kwenye timu ya taifa umekuwa mkubwa kutokana na ujio wa hawa wachezaji wa kigeni. Wachezaji wetu wamejituma. Kwa hiyo ukimchukua Juma Abdul kutoka Yanga kumleta timu ya taifa kama namba 2, maana yake umechukua namba 2 bora ambaye kwenye timu yake ya Yanga amemweka Mustafa Selemani bench, amemweka sijui nani bench ambaye ni beki wa kimataifa, si ndio? Kwa hiyo hapa tunazungumzia kuenda mbele, sio kurudi nyuma. Nashangaa kwa nini hata serikali, naogopa kusema serikali kwa sababu naamini serikali ya awamu ya 5 iko vizuri. Kwa nini wizara wamefikiria eneo hili wataka kuturudisha nyuma? Sisi tunataka kwenda mbele bwana. Unaona? Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba wasitupotezee muda kufanya mjadala, kwa sababu tulishafanya mjadala na tukatoka huko. Timu ya taifa haiwezi, tuangalie asilimia. Yanga tuna wachezaji 9 wa kimataifa. Simba ina wachezaji 10 wa kimataifa tufanye. Azam ina wachezaji 10 wa kimataifa tufanye na Yanga 10, 30. Sawa? Tuchukue wa vilabu vingine vyote wale tuweke nao labda wao 20, wachezaji 50 kwenye ligi yetu wa kimataifa.
Ndio.
Ligi na timu 20, kila timu 20 wachezaji 30. Maana yake ni wachezaji 600.
Yeah.
Katika wachezaji 600 tunatoa 50 tu ndo wa kimataifa. Ni asilimia ngapi? Ni asilimia ngapi hiyo? Kwa hiyo tusitake kuenda sehemu nyingine eti tukatafuta chaka la kujificha, kwa sababu kwanza wachezaji hao wanapokuja wanaongeza kipato kwa serikali.
Ndio.
Klabu zinalipa. Wachezaji hawa wanapokuja wanachangia sana kuongeza ushindani wa viwango vya wachezaji wetu wa Tanzania.
Yeah, sure.
Kitu cha msingi hapa cha kujadili ni kwamba kwa viwango tunavyovihitaji kwa timu ambazo ni macho yetu, wachezaji gani na wachezaji gani. Nimemsikia mtu mmoja akizungumza kwamba wachezaji wanaokuja wao wote timu za taifa. Nikafikiria huyu mtu, yaani mchezaji wa timu ya taifa ya Nigeria kwa viwango vyake aje kucheza Yanga?
Haiwezekani.
Lazima tuwe na standard ambayo tunasema this is standard. Ndio maana Yanga tulisema mchezaji wa grade B, grade A wa Afrika hatuwezi kumsajili.
Mchezaji wa grade B wa Afrika hatuwezi kumsajili, lakini ile grade B plus, lakini grade B ya kawaida tunaweza kumsajili kwa sababu huyu tunaamini amecheza timu ya taifa ya vijana za taifa lake, lakini ana uwezo wa kuwa call up kwenye timu ya taifa wakati wowote kiwango kikipanda.
Ndio.
Kina Thabani Kamusoko walikuwa hapa wamecheza kwenye timu za taifa.
Yeah, of course.
Kwa hiyo hawa tunasema tuna uwezo wa kuwasajili. Kuna baadhi ya nchi tunachukua mchezaji wa timu ya taifa.
Ndio.
Kuna baadhi ya nchi sisi hatupaswi kuchukua mchezaji wa timu ya taifa kwa sababu wachezaji wa timu ya taifa wote wanachukuliwa Ulaya. Kama sio Ulaya, timu za ligi kuu wanachukua timu za daraja ya pili, wanachukua timu za daraja ya kwanza kule kwenye ligi za Ulaya.
Bwana
Kwa hiyo hatuwezi kuwafikia hawa. Kwa hiyo tuna set standard kwamba tukimtaka mtu kutoka Malawi jamani, at least awe timu ya taifa. Na hii standard ipo unless serikali hawajasoma miongozo ipo, tulishajadili na Rais Tenga wakati ule, rais wa TFF akiwa Tenga, tuliyajadili haya tukaweka sawa. Mimi nikiwa mwandishi nakumbuka tukasema tukichukua mchezaji kutoka Malawi awe timu ya taifa. Simba wamemchukua Chama, yuko timu ya taifa.
Yuko timu ya taifa ya.
Tulipomchukua sisi Kamusoko alikuwa timu ya taifa. Tulipomchukua sisi Ngoma kumleta Yanga alikuwa timu ya taifa.
Yeah.
Sio kama unanielewa. Tumemchukua Niyonzima akiwa timu ya taifa. Kwa hiyo hivi ndio viwango. Kuna baadhi ya nchi tutachukua wachezaji wa timu ya taifa, lakini kuna nchi zingine tunasema watakuwa kwenye viwango fulani. Kwa hiyo hapa ni sawa la kuangalia. Tuseme tusharpen scouting facilities za clubs zetu ili waweze kuchukua wachezaji hata kwenye hizo timu ambao tunachukua wachezaji wako timu ya taifa, tuchukue mchezaji mwenye kiwango ambaye atakuja kuleta ushindani kwenye ligi yetu.
Kwenye ligi yetu.
Kwa hiyo haya ndio mambo ambayo nasema tuboreshe, lakini hatuwezi kuweka mjadala wa kitaifa kwenye swala ambalo liko wazi namna hii. Mimi nashangaa tunapoteza muda na BMT. Haya mambo watakao wayasome waelewe. Makablasha yalikuwepo pale TFF, tulishazungumza sisi tukamaliza, hatuwezi kurudi nyuma tena.
Tusije
Simba kafika pale kwa sababu ya wachezaji wa kimataifa walikuwepo. Tunataka sisi kusajili wachezaji wengine wa kimataifa wenye viwango vizuri zaidi sasa hivi ili tuende tukatingishe timu za vilabu Afrika, tuwe wazuri Afrika. Na ndio viwango vya nchi na sisi vinapanda. Sawa?
Possibility ya sisi kuzalisha wachezaji ambao tunakwenda nje ya nchi kuwatafuta ianzie wapi? Yaani uwezekano wa Young Africans, Simba Sports, Azam kupata quality, yani ubora wa wachezaji walio bora kama ambao mnawatumia hivi sasa kutoka nje ya nchi, zianzie wapi?
Kwa sisi kama Tanzania asinaanzia kwenye vilabu, na ndio maana serikali wameweka system na shirikisho wameweka system nzuri kwamba kila klabu iwe na under 20 na under 17. Sisi Yanga tuna under 17 pale iko vizuri kabisa. Hata ukiingia kwenye website ya Yanga utaona wachezaji pale. Ukiingia nani, tuna under 20 nzuri kabisa ambayo sisi leo tukisema kikosi cha kwanza kisicheze tunapeleka kikosi cha pili. Kuna makipa kina Kabwili, kuna washambuliaji wakali tu ambao wanaweza wakafanya Yanga ikawa imara. Umeelewa? Kwa sisi hatuna wasiwasi. Kwa sisi tunaanzia huku chini na tunashukuru kwamba mfumo huu wa hizi timu ndio maana tuliwapongeza sana TFF ya Mheshimiwa Lord Gatenga wakati ule, lakini hata Malinzi naye kuja aka strengthen sana timu za vijana. Tuliwapongeza na tumewasupport hawa kwa sababu tunaamini hawa kina Maka Edward ambao wako nje sasa hivi tunawazungumzia nani hawa wote hawa kina Mkomola, hawa wote hawa ni vijana ambao tumewagroom huku.
Yohana Mkomola.
Sasa wamekwenda nje wanapata experience wanarudi. Lakini tuna kina Omar Abbas pale Yanga ukija yuko under 17 timu ya taifa ya vijana, tunataka tumpeleke nje naye aende akacheze. Tuna huyu hapa Kevin John, si ndio?
Yep, yeah.
Ambaye ni Mbappe, si ndio?
Yeah.
Tunasema yuko timu ya taifa ya vijana, wamekwenda nje hawa, tumewaanzia katika msingi mzuri, wanakwenda nje, watakuja kutuletea matunda mazuri zaidi hapo baadaye, na naamini siku si nyingi tutafikia katika malengo ambayo tunayatarajia. Ila tusiwe na kubabaika babaika kwamba leo anakuja waziri anakuja na tamko hili, kesho anakuja na tamko hili, tunaanza kuyumbishana yumbishana. Hii kitaanza tukianza kuyumba, tuyumbe katika utekelezaji, tuyumbishane katika utekelezaji, lakini sio katika sera, tutaharibu.
Mfano mdau akija na akasema hakuna ushirikiano mzuri kati ya wasimamizi wa soka pamoja na wizara na baraza la michezo, atakuwa yupo sahihi?
Kwa kiasi fulani atakuwa yuko sahihi, lakini sidhani kama atakuwa sahihi sana kwa sababu sio ushirikiano mzuri. Sema kuna ushirikiano na maelewano, pengine hakuna maelewano mazuri, masikilizano. Yaani mmoja hawezi kujenga hoja za kumshawishi mwenzie juu ya kitu chake kizuri, au mmoja anataka kuwa yeye aonekane ana nguvu ya kumwendesha mwenzie kwa sababu labda yeye ana mamlaka fulani.
Okay.
Lakini kungekuwa kuna maelewano kwamba wewe mwenye mamlaka njoo, mimi nakueleza 1 2 3, mawazo yako mimi mawazo yangu haya na haya, hebu tuyaweke sawa ili tuliondoe mzee kwa pamoja. Hii twende hapa, twende tukimbize. Sawa sawa. Ukifanya hivyo nchi inasonga mbele. Sasa tukiwa tunakwenda hivi kila siku atakuja waziri mwingine atafuta michezo, kama tunarudi kule nyuma.
Yeah. Na Hassan, una experience. Linalalamikiwa sana, tuna vipaji Tanzania, lakini kwa asilimia kubwa vimekuwa vifiki kwenye level ambayo tunaona leo akina Kagere, leo akina Niyonzima, tunamzungumza mtu kama beki wenu Mghana huyu.
Vingi sana.
Anafanya vizuri sana kwenye safu ya ulinzi, Lamine Moro. Ile competition level ya kushindana inaonekana kama kuna sehemu ina stuck. Wapi tuna stuck unafikiri? Tunakwama wapi?
Hatukwami. Kuna kujisahau kidogo kwa wachezaji wetu hapa wa ndani, kuna kujisahau kidogo. Sasa hivi wameanza kujitambua.
Okay.
Ukizungumza na Juma Abdul Utaona kabisa kwamba okay, Juma Abdul sasa anajitambua. Umeelewa? Ukizungumza na wachezaji wetu wa ndani wa sasa hivi utaona wanajitambua. Tulikuwa tunakwama kutokana na kutokujitambua kwa wachezaji. Ukikaa na Faisal Salum atakwambia anataka nini. Unaona sasa huyu anajitambua. Zamani ilikuwa ukishafika Yanga, ukishakuwa mchezaji wa ligi kuu, unataka usokote rasta, umeelewa? Ushinde saluni, mazoezi tena program za mazoezi kwako hakuna. Yaani unataka ukipita mtaani watu wajue kwamba huyu mchezaji wa Yanga anapita. Sasa yale wewe alikuwa yanakusaidia nini? Umeona? Kwa sasa hivi anajua sasa Juma Abdul ukienda naye sasa hizi alikuwa ananipigia simu, bwana naenda chuo kikuu.
Yeah, anaonekana, namuona.
Yaani maana yake nikitoka hapa mimi nipite chuo kikuu niangalie mazoezi yake yanavyoendelea.
Oh yeah, nice, nice.
Kwa sababu sisi sasa hivi system yetu, kwa sababu anafanya mazoezi binafsi, na wapitia mchezaji mmoja mmoja. Nitakwenda kwa huyu, nitakwenda kwa huyu. Nitapita pale nimuone anapofanya mazoezi. Anajitambua. Lakini zamani alikuwa ni faza. Kishafika Yanga faza kakaa tu. Anajua mimi nitapangwa tu na kocha.
Yeah.
Asipopangwa na kocha sana kocha ana majungu. Sasa hivi wanajitambua kwamba nikishajituma sana ndipo nitakapopata nafasi ya kucheza Yanga, ndipo nitakapopata nafasi ya kucheza vizuri pia, nitaonekana na watu mbalimbali, mawakala na kwenda sehemu mbalimbali.
Oh yeah.
Kwa hiyo hawa watu sasa hivi wanajitambua. Mwanzo ilikuwa ni kujitambua tu ndio ilikuwa tatizo kubwa sana la wachezaji wetu.
Sure.
Akifika Yanga anaona ishafika amemaliza.
Sawa bwana, maoni ya wadau tutaendelea kuyakusanya kutoka vilabu mbalimbali. Young Africans wanasema ni kupotezana muda kwa sababu tayari mchakato upo pale wizarani, na mwenyekiti wa baraza la michezo ni Leodegar Chilla Tenga. Nini wamekifikiria?